Naam, mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Esther Simbulia. Nikukaribishe katika kipindi cha shule ya Sabato ambacho kinaendeshwa na idara ya wana wa kike. Kumbuka leo ilikuwa ni hitimisho baada ya juma zima kuwa na Pastor Isaac na tumebarikiwa sana. Hivyo nikukaribishe katika kipindi hiki cha shule ya Sabato ambacho tumekiandaa kama mdahalo. Mambo ni mengi, karibu sana na Mungu akubariki.
Naam, hao ni wana wa kike walioingia kwa manjonjo mengi sana. Sasa niwaombe wana wa kike mkae, na kwa kuanza kabisa kipindi chetu tufunguliwe na mwinjilisti aliyejiandaa kwa fungu, kisha atupe ombi ili kuanza kipindi chetu.
Fungu letu la kukariri linapatikana katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 9 na mstari ule wa 10. Nalo linasema, basi mpendeni mgeni kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Israeli. Basi kwa heshima na kicho tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba mwema uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa wema wako. Umekuwa mwema katika maisha yetu kila siku, na hata hatimaye sabato hii ya leo imekupendeza tena tuweze kuwepo ndani ya hekalu lako takatifu. Ukatubariki asubuhi ya leo, bariki vipindi vyote ambavyo vitaenda kuendelea, na hatimaye mwisho wa vipindi vyote kila mmoja atoke akiwa amebarikiwa na kukutana na uwepo wako. Tunaamini neema yako itatufunika sasa na hata milele. Tumeomba katika pendo lako Yesu, amina.
Wa kike, Bwana Yesu asifiwe. Leo tupo kwenye maadhimisho ya juma letu la wana wa kike. Tuliweza kupata vitu vizuri kwa juma zima. Mliokuwepo nafikiri mliona na mlibahatika kuyapata yale yaliyo mazuri. Basi tunaweza tukawaelezea kidogo kuna utofauti gani kati ya wana wa kike ndani ya kanisa na wale wanawake wa nje, kwa sababu tukijaribu kuangalia matukio tulionayo yanafanana kabisa na matukio ama maadhimisho tunayoyafanya sisi wana wa kike wa Kiadventista. Namkaribisha mkurugenzi wa wana wa kike aweze kutuelezea kwa ufupi utofauti uliopo.
Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema watu wa Mungu.
Njema sana.
Basi nitajibu kwa ufupi tu tofauti ya hii idara kiulimwengu na kikanisa. Nadhani ya kwamba wote tunafahamu kiulimwengu wanaadhimishaji, lakini upande wa kikanisa kazi yetu ni kupeleka Injili. Mnasemaje watu wa Mungu? Tunapaswa kupeleka Injili huko kwenye mataifa ili watu wa Mungu waweze kuokolewa. Kwa hiyo tofauti yetu kubwa sana ni kutoa Injili kwa watu wa mataifa ili waweze kumwona Yesu na tuweze kushirikiana nao ndani ya kanisa kupitia ubatizo, na hatimaye wanakuwa ni washiriki wenzetu, tunaabudu nao. Amina.
Kazi yetu sisi ni kupeleka Injili, na unajua mambo haya bwana yanashamiliana kule duniani. Wao pia wameazimisha, nadhani ni wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui anaweza akasema, je, tumekopi kutoka kule tumeleta huku? Lakini sisi hii ya kwetu, kazi yetu kubwa ni kupeleka Injili. Wamama mlioko studio mmepoa sana, yaani mmepoa, mnahuzunisha. Watazamaji wanatamani kuona mkiwa na nyuso za furaha.
Na matabasamu.
Kumbukeni leo ni maadhimisho jamani. Tunamaliza juma la wana wa kike, tuonyeshe sura za furaha. Tunatizamwa na watu wengi sana. Sasa kipindi kinachoendelea ni mdahalo ambao tayari tumekwisha kufunguliwa kwa ombi, lakini pia tumepewa fungu ambalo Linatutia nguvu katika kuifanya kazi ya Mungu. Sasa tunao wachokoa mada, tunao mabinti ambao wana mada ambazo wamekuja nazo kwa ajili ya kutuelimisha siku hii ya leo, na niwakaribishe, huenda nimkaribishe Angel hapa atuambie yeye mada yake inahusiana na nini na
Mada yangu ya leo ilikuwa ina kichwa kinachosema ujumbe wa Injili wenye kuvutia. Katika mada yangu hii inahusisha watu wawili ambao ni mtu na mume wake. Mama huyu alikuwa ni mama anayeumwa saratani ya matiti na walikuwa wanakaa Japan. Na mama huyu alihitaji huduma ambayo itamsaidia yeye kupona. Alisikia mahubiri katika vipindi tofauti tofauti vya afya vya Waadventista wa Sabato, akavutiwa navyo. Akaamua kwenda nchi ya Alabama kwa ajili ya matibabu. Alipofika alikuta madaktari wazuri wenye ujuzi kuhusu ugonjwa wake. Walimsaidia, akafanya mazoezi yeye pamoja na mume wake. Mume wake alikuwa ni mvuta sigara. Wakafanya mazoezi, yule mama alipungua uzito na akaweza kupata nafuu, lakini mume wake aliweza kuacha kuvuta sigara. Baada ya hilo, mume wake alianza kusoma Biblia na akabatizwa. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba mara baada ya wiki moja yule baba alifariki akiwa na miaka 65. Lakini yule mama wala hakuhuzunika sana, kwa sababu alijua kwamba angekutana na mume wake mbinguni. Yule mama aliangalia akiba yake iliyokuwa imebaki ya kifedha. Baada ya kuangalia akaona matumizi yake ni madogo, ile hela ni kubwa, kwa hiyo kuna hela fulani ambayo inabaki. Akaamua pesa nyingine aitumie kwa ajili ya kufanya injili. Alirudi Japani, lakini hakujua afanye nini. Alikaa chini na kumwomba Mungu. Ndipo akafungua kitabu cha Isaya 55 mstari wa 13 ambayo inasema, baada ya michongoma itamea msonabari, na baada ya mimbigili utamea msonabari. Jambo hili lilikuwa la kumpa Bwana jina. Yule mama baada ya kusoma hilo fungu likampa wazo fulani la kufungua mgahawa.
Mada yangu ya leo nimeipa kichwa kinachosema kujilinda dhidi ya vyura wa Misri. Na katika kuelezea mada hii nitaanza tu na utangulizi mdogo kupitia kitabu cha elimu cha Mama Ellen G. White katika ukurasa wa 189 mpaka 190, ambapo anajaribu kuongelea kwamba katika kipindi hiki tunachoishi kumekuwa na wingi wa machapisho, magazeti na majarida ambayo yanachapishwa kwa wingi, na wasomaji ni sisi wenyewe, wakina mama, wazee kwa vijana. Lakini tumekuwa na ule usomaji wa rasharasha, naweza nikasema kwamba ni ule usomaji wa juu juu ambao watu hatuzingatii sana nini ambacho mwandishi anakuwa anakilenga. Sasa hivyo leo tutachukulia ni sawa na vyura wa Misri kama tutakavyoendelea kuona baadaye katika mada zetu. Lakini sasa anasema kwamba kumekuwa na magazeti na haya machapisho mengine ambayo yamekuwa na lugha fulani na mawazo fulani ambayo yanajaribu kupotosha. Sasa kwa sababu tayari wasomaji ni wengi na tunasoma juu juu pasipo kutambua ni nini hasa ambacho mwandishi analenga, tumekuwa na ile kawaida kwamba kile tunachokisoma kinakuja kinakutana na mawazo hafifu ambao mwisho wake inapelekea kupotea. Kwa hiyo mimi ombi kubwa kwa sisi washiriki wasafiri wa kwenda mbinguni, je, machapisho yanatupeleka wapi? Au ni aina gani ya machapisho ambayo tumeyapendelea katika maisha yetu ya kila siku, na je, yana msaada gani wetu kiroho na katika safari yetu ya kwenda mbinguni? Asante.
machapisho yana msaada gani katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ninaamini wamama mlioko studio sasa mtakuwa mmepata taswira ya jambo fulani kutokana na mada hizi, na pengine huenda mkawa mna maswali kwa mada zilizowasilishwa. Sasa nikaribishe ikiwa kama kuna mtu ana swali, aidha ni kwa Angel ama kwa Rebecca.
Nikaribishe kama kuna mtu ana swali. Nitatamani kuiona mikono kama kuna swali.
Dada Esther, kwa jinsi ninavyowaona wana wa kike, kuna baadhi yao ambao wanaweza wakawa na maswali na wakajioji, je, huyu chura anayezungumziwa ni vipi?
Naam. Ndio.
Je, mji huu mzuri unaoambiwa kwamba upo kwa ajili yetu na kisa kizuri tulichopewa, labda tumkaribishe Mama Aloku tuone ana nini.
Naam, karibu Mama Roko. Na utasema kwamba swali lako unalielekeza kwa nani ili iwe rahisi kujibu.
Swali langu nalielekeza kwa Rebeka.
Ndio.
Rebeka, nimesikia unasema vyura ya Misri. Vyura ni nini? Na kuna uhusiano gani kati ya vyura na maisha yetu ya sasa? Asante. Swali langu ni hilo moja lenye vipengele viwili. Naomba majibu.
Asante kwa swali zuri uliouliza. Nina imani kubwa wote hapa tuliopo tunawafahamu vyura, aidha katika muonekano wake. Watoto mtanielewa vizuri sana kwamba tumekuwa na ile tabia ya kuona hata chura akilia katika majira fulani, wamekuwa na kelele nyingi. Lakini vile vile tuende mbali, tuangalie tabia za vyura. Vyura ana ile tabia ya kurukaruka, utakuta anaenda na hata pengine watoto tumeimba kwamba chura wanarukaruka na vitu kibao, lakini huo ni mtazamo tu mdogo wa muonekano wa vyura, lakini sipo huko, tunaongelea upande wa pili wa vyura. Nikisoma katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka 8 pale tunakutana na habari za vyura, lakini vile vile tukirudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, hasa katika ule mlolongo wa uumbaji, tutakutana na chura, ingawa hatujui kwamba chura akupewa hilo jina la chura kwa sababu mwanadamu ambaye ndo alipewa mamlaka ya kumuita aliumbwa siku ya sita. Kwa hiyo nina imani chura alikuwa tayari ameshaumbwa, japo tu jina sina uhakika kwamba lilikuwepo. Sasa tunakuja tunakutana na kisa cha mfalme jeuri. Huyu mfalme ni jeuri, na nikisema mjeuri ina maana kwamba mtu ambaye unadiriki kusema kwamba haumjui Mungu, huo ni ujeuri mkubwa kuliko ujeuri wote ambao naufahamu mimi. Kwa hiyo mfalme alileta jeuri. Kwa jeuri yake Mungu akajibu. Kuna mapigo 10 yaliambatana pamoja na yeye. Pigo la pili lilikuwa ni vyura, na walikuwa ni vyura wengi, walitapakaa katika kila nyumba, miji ikachafuka kwa vyura, ndani nje ikawa ni hekaheka za vyura, vyura wakatapakaa wakatapakaa. Kama nilivyosema kwamba huyu mfalme alikuwa ni jeuri, hamjui Mungu, na amediriki kusema kwa kinywa chake kwamba mimi simjui Mungu na wala sihitaji kusikia habari za Mungu. Kwa hiyo kama mtu hujui habari za Mungu, nafikiri nini utafanya? Bila shaka ameenda akatafuta waganga, wachawi, hebu tujaribu kupima nguvu. Leo naamini vijana wenzangu mnaofuatilia mjadala huu mnasema kwamba tunapima upepo. Wakajaribu kupima upepo na matokeo yake ule uchawi ambao ulitumika pale uliongeza vyura zaidi. Hebu piga picha, kuna vyura ambao wameletwa na nguvu ya Mungu, alafu tena shetani pia akaleta wa kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni picha fulani ya mazingira ya vurugu, nyumba hazina amani, hakuna kitu kinachoeleweka. Lakini hiyo tu itaka kuonyesha kwamba Mungu anahitaji kumfundisha nini. Sasa tusiendelee sana katika kile kitabu. Naamini kama nimesoma katika kitabu cha Kutoka 8, watu tutaenda zaidi, tutajifunza. Twende katika maisha yetu ya kila siku. Leo tutoke kule, tuje kwetu sisi leo. Tujitazame kwetu sisi wakina mama, vijana, mabinti, wakina baba. Leo dunia imekuwa na mambo mengi sana. Naamini mtakubaliana na mimi. Pengine labda tumechangiwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tumekuwa na vitu vingi ambavyo leo tumeona labda vitaweza kuwa ni suluhisho la matatizo ambayo tunakabiliana nao. Lakini jibu ni hapana, hakuna suluhisho. Badala yake hao ndio vyura hasa tunaoongelea. Kumekuwa na mambo mengi hasa katika chaneli zetu, tumekuwa na vitu, matangazo mengi, lakini tujaribu kuangalia lengo la haya matangazo na hizi channel. Je, zina lengo gani? Je, zina msaada? Je, zitakusaidia kama Mkristo? Kwa hiyo leo vyura tunaongelea hapa ni yale mambo mengi ambayo yametusonga, na sisi leo tunaona kama ni msaada, tunaona kama ni maendeleo, pasipo kujua kwamba yanazidi kututenga mbali sana na Mungu wetu wa mbinguni.
Chochote kile ambacho unakifanya kikiwa nje ya Mungu, hicho ni chura. Kikiwa hakina utukufu kwa Mungu, hicho ni chura. Tunaondoka na hilo siku hii ya leo. Pengine huenda una jambo la kuongea.
Naweza pia nikajaribu kuona kwamba ni wana wa kike gani wenye maswali hawajaridhishwa na hoja zilizotolewa, lakini pia wana ulakini, wanahitaji kujua zaidi. Labda nione kama kuna mmoja au wawili wenye maswali
ili watazamaji wetu
Jamani wamama mlioko studio, onyesheni basi furaha. Unajua huko watu
waweze kupata chochote.
wanawatizama, wanatamani kuona sasa nyie mnaouliza maswali mnawalakini, na kweli nyuso pia zinawalakini. Sasa onyesheni furaha, leo ni siku ya furaha. Karibu, na utasema swali lako unalielekeza kwa nani?
Amina. Mi swali langu naelekeza kwa Angel. Angel, nataka nikuulize, yule mama kwa nini hakuonekana na huzuni hata baada ya kufiwa na mume wake? Ni mtu gani atakayefiwa na mume wake asionekane na huzuni? Hilo ndio swali langu.
Tafadhali ujibu.
Tunaona yule mama hakuwa na huzuni kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba ipo siku angekutana na mume wake mbinguni. Japokuwa yalikuwa ni matumaini makubwa sana, lakini alikuwa anamwamini Mungu kwa hilo na alikuwa na uhakika kwamba mume wake alilala upande wa Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa na tumaini kubwa sana la kumkuta mbinguni.
Alikuwa anatumaini kubwa ya kwamba ataonana na mume wake mbinguni. Kwa hiyo hakupaswa kuwa na huzuni, alikuwa na furaha akiamini kwamba atamuona mume wake siku itakapofika.
Naielekeza kwa Angel. Mimi nahitaji kujua dhumuni au lengo la yule mama kufungua mgahawa.
Dhumuni la yule mama kufungua mgahawa. Tunaona nyuma yule mama alipata matibabu kupitia vile vipindi vya Waadventista wa Sabato, vile vipindi vya afya. Kwa hiyo baada ya yeye kufanikiwa kupona ugonjwa wake, alihitaji na wengine pia waweze kupona magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo aliona uhitaji wa watu wa kuweza kula vyakula vya mboga mboga na pamoja na lishe nyingine. Kwa hiyo alihitaji kufungua mgahawa ili aweze kuwalisha watu vyakula vinavyojenga afya zao, na baada ya hilo awakaribishe watu kanisani. Kwa hiyo ilikuwa ni njia yake mojawapo ya kuwavuta watu waje kwa Yesu.
Huyo mama yeye alibuni njia ya kufanya uinjilisti. Unajua sisi wamama tumekuwa tukisema hiyo ni kazi ya mkuu wa idara ya wana wa kike, sisi hatuna jukumu. Au unajua kufanya uinjilisti ni kazi ya mzee wa kanisa, pengine ni kazi ya kiongozi fulani. Kumbe tuna wajibu wa kutoka, hata kwa kutumia kazi zetu zitawavuta watu wengine kuja kwa Yesu. Sasa nione ninakaribisha swali moja moja, swali moja moja kutokana na muda.
Je, huyu mama aliweka matumaini yake kwa nani?
Huyu mama aliweka matumaini yake kwa Yesu kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa amezoea biashara ya mgahawa, alafu ni vigumu kuendesha biashara usioiweza. Kwa hiyo aliweka matumaini makubwa kwamba Yesu angemsaidia katika biashara yake, na ndio maana biashara ikaendelea, kwa sababu alikuwa anafanya njia ya kuwakaribisha watu kwa Yesu, na ndio maana Yesu akamuongoza katika biashara yake.
Swali langu namuuliza Rebeka. Malengo ya idara ya shule ya Sabato: kujilinda dhidi ya vyura wa leo kwa Rebeka.
Nini tufanye? Tuko kanisani na tuna idara ya shule ya Sabato. Kama tunavyofahamu, shule ya Sabato ina malengo makuu matatu. Cha kwanza ni kuongoa roho, cha pili ni kulea, lakini cha tatu ni kulisha kanisa. Na mtakubaliana na mimi, toka asubuhi ambao tumeweza kuwahi darasa la walimu, tumeendelea kujifunza masomo mengi, lesoni na kadhalika. Hata hapa tulipo bado tunaendelea kujifunza pia. Kwa hiyo tumesema yapo matatu: tunaongoa, tunalea, lakini vile vile tunalisha kanisa. Hayo ni malengo ya idara ya shule ya Sabato. Lakini tumeongelea habari za vyura na tumeona kwamba tumekuwa na shughuli nyingi na mambo mengi sana ambayo yanatutenga. Sasa mimi leo nitatoa mambo kama manne matano hivi kuhusu ni nini tufanye. Tunajilinda vipi na hawa vyura? Vyura wamekuwa wengi, wametapakaa majumbani, katika jamii tunazoishi, huko maofisini. Yaani ni shida, ni vyura wanaruka kila mahali. Tutajilinda vipi? Cha kwanza, kila mshiriki awiwe. Mi nasema kwamba uwiwe kwanza, uone unahitaji la kuwa na maandiko matakatifu, namaanisha Biblia. Usiishie kuwa nayo, tenga muda wa kusoma japo kwa mpango, hata bila mpango, lakini uwe ni mtu mwenye mazoea ya kusoma neno la Mungu. Lakini cha pili,
Ni ombi langu kwa kila mshiriki awe na lesoni. Miliki lesoni yako, uwe nayo na uisome na uzingatie na utumie katika maisha yako ya kila siku, iwe na msaada. Lakini kuna kundi la watoto wazuri sana tumekuwa tukilisahau. Unaweza kuona labda mtoto ni mdogo hawezi akajifunza kitu. Hapana, mnunulie lesoni, mfundishe mtoto kwamba na yeye ana uhitaji wa kufuatilia somo lake. Lakini tunaweka pia msisitizo katika vitabu vya Roho ya Unabii. Kanisa letu limebarikiwa, lina machapisho mengi mno ya vitabu vya Roho ya Unabii. Tupate muda, watu wa Mungu, tununue vitabu vya Roho ya Unabii, tusome, tufanyie kazi, tuwape na marafiki pia waweze kujua ujumbe ambao umebebwa katika kanisa letu. Lakini kingine, kila mshiriki awiwe jamani, kuna kitabu kimesahaulika sana kwa watu, kitabu cha nyimbo. Leo hii nikisema nichukue watoto tuwaulize ni nyimbo gani katika kile kitabu cha nyimbo za Kristo wanazifahamu? Hamna. Atajua labda nyimbo mbili tatu. Lakini leo niende nikawaulize watoto hizo nyimbo ambazo zinasikika huko mitaani, wanaimba na kucheza. Lakini kwa nini sisi kama familia tusiwe na muda wa kuimba nyimbo pamoja na watoto majumbani, na watoto wakafahamu pia hizo nyimbo? Nyimbo mimi naamini ni dawa nzuri, inatusogeza karibu na Mungu na inatibu vitu vingi sana, hata kwa sisi pia ambao ni watu wazima. Lakini cha mwisho ambacho najaribu kusisitiza hapa ni kwamba kila familia ijaribu kumiliki kesha la asubuhi. Tumekuwa na mazoea kusema ninalo kwenye simu, nitasoma muda wote ambao najisikia mimi. Hapana, kila familia tuone kwamba tuna uhitaji wa kumiliki kesha la asubuhi. Tusiishie katika kumiliki tu, tupate muda kama familia, tuwe na maombi ya pamoja, maombi ya asubuhi. Kila mtu atakapotawanyika atakuwa na nguvu na atamwona Mungu katika siku hiyo katika maisha yake. Asante.
Dada Rebeka, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeweza kutudadavulia malengo ya shule ya Sabato. Nafikiri hata watazamaji wetu watakuwa wameelewa nini maana, nini malengo ya kuwepo kwetu sisi hapa.
Hakika.
Labda nimkaribishe.
Na hata wamama pia watakuwa wamejua wajibu wao.
Hakika. Labda nimkaribishe dada Angel kama unaweza kutuhitimishia somo letu kwa kutuambia nini katika asubuhi ya leo.
Kwenye kisa nilichokitoa, hitimisho ilikuwa ni kwamba yule mama baadaye alikuja kupata marafiki wawili, ambaye mmojawapo alikuwa anaumwa saratani ya matiti, mwingine alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Alimsaidia yule mama kusoma machapisho mbalimbali ya vitabu vya Waadventista wa Sabato, na yule mwingine alimkaribisha kanisani. Huyu mama alipata ujuzi mkubwa na akaweza kujitegemea katika biashara, na hilo lilikuwa ni somo la utume.
Na magharibi, sifa zako nitaimba, kaskazini hata kusini, nitakutukuza, ujemedari wake Mkombozi, Mungu anayejali, kwa makuu anayotufanyia, kamwe siwezi elezea, nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli, wema wako siku zote utadumu vizazi vyote, habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nyakati zote yupo Sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli, wema wako siku zote utadumu vizazi vyote, habari njema na zivume, watu wapate sikia.
Mnaona wamama walivyo jeshi kubwa. Wamama wakiamka, wadada wanaamka, na hata watoto wetu pia wanaonyesha vipaji. Hongera kwa mtoto aliyeimba, ameimba vizuri sana, yaani ameimba vizuri sana. Sasa kwa kuhitimisha, Madam Rebecca, tuhitimishie, muda wetu umefika ukingoni, na mara baada ya Rebecca kuhitimisha, niwakaribishe sasa wamama tufunge kwa wimbo namba 105. Wamama ni jeshi kubwa, msiniangushe.
Amina. Leo wanawake tupo tayari kwenda katika utume, na siku zote wanawake wakiondoka hatuachi mtu. Tunaenda pamoja na baba zetu, tunaenda pamoja na watoto wetu, tunaenda pamoja na waume zetu, tunaenda na kila mtu, hatuachi mtu. Nitakwenda katika utume ni mojawapo kama mnavyoona katika vitenge vyetu, lakini visiishie katika vitenge, twende katika utekelezaji wa kila siku, tutaona tutaamka vipi. Leo ni wito wangu, kama tulivyoona katika ile dondoo ya Mama Ellen G. White, amejaribu kuonyesha kwamba kuna machapisho mengi ambayo yanachapishwa huko nje hayana msaada, lakini kanisa lina hazina kubwa la vitabu. Hebu tuiwe wakina mama, tukiamka, ukiomba hela ukanunulia watoto, tutakuwa tumeamsha jamii nzima ya waamini ambao tunajiandaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo nitoe wito kwa sisi kama kanisa, tuone umuhimu wa kumiliki machapisho yetu ya afya, ya malezi, ya roho ya unabii, na hisi atakuwa ni msaada mkubwa sana wa kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Asante.
Jamani, wamama ni jeshi, tuamke tukafanye kazi. Yesu yu karibu kuja. Sasa ikiwa Yesu yu karibu kuja na umekaa unangojea akukute ukiwa umekaa, itakuwa sio njema sana. Niwaombe wana wa kike waliopo huku tujiongee huku kwa pamoja, na sisi tuliopo huku tusimame tuimbe wimbo namba 105 ili tufunge programu ya asubuhi hii ya leo. Wimbo namba 105. Wana wa kike mlioko huko tunatamani tujumuike pamoja nanyi. Wimbo namba 105, wimbo katika vitabu vya Kristo. Wanafunzi, yani ukiwa na jinsia ya kike, wewe ni mwana wa kike. Sasa ukikaa huko unatupatia mashaka kidogo. Tunatamani kuwaona wana wa kiume ndio wamebaki huko, wana wa kike huku.
Tuombe. Baba mwema uishie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kuleta shukrani zetu kwako. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, uwepo wako umeonekana, jina lako na litukuzwe. Na sasa tunapoendelea na vipindi vingine, endelea kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba katika jina la Yesu, amina.